Kwa neno la Mungu. Na kama umekuja na Biblia, nataka ufungue nami Wakorintho wa pili mstari wa kifungu cha kitabu cha pili cha Wakorintho, nataka tusome kifungu cha 8 mstari wa 9, kisha tutasoma Yohana 10:10 na Bwana ataenda kutubariki tunaposoma pamoja. Tutasoma pia sehemu nyingine ya Mathayo 3:10. Kwa hivyo tutasoma sehemu tatu, mistari sehemu tofauti, lakini tutaenda kuwa na ujumbe mmoja na Bwana ataenda kutubariki. Leo tunataka tung'oe miti yote ya utasa, na hiyo ndiyo jambo ambalo tunataka tukafanye siku ya leo, kung'oa miti ya utasa, kung'oa, kuuproot kila mbegu, kila maroho zote za utasa katika maisha yetu, na tutapata msingi tunaposoma hizo sehemu tatu za maandiko. Wakorintho ni kitabu cha pili mstari kifungu cha 8 mstari wa 9 inasema, "For we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might be rich." Na John 10:10, John 10:10 inasema, "The thief comes not but for to steal and to kill and to destroy. I have come that they might have life and that they might have it more abundantly." Hapo Mathayo 3:10 nayo inasema hivi, "And now also the axe is laid at to the root of the trees. Therefore every tree which brings not forth good fruit is hewn down and cast into the fire." Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asanti kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba ukalibariki, tunaomba likawe ni neno ambao litaenda kuinua watu wa Mungu popote pale litakapofika katika eneo zote na katika ulimwengu wote, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa ni zako na heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nimesema kwamba leo tunaenda kung'oa miti ya utasa, kung'oa miti ya utasa, vitu ambavyo vimekuwa ni vizuizi katika maisha yetu. Maana nimeona kitu kimoja ambacho nimeweza kushuhudia katika hapa ulimwenguni na katika kanisa hili, ya kwamba watu kawaida wako na bidii sana ya kufanya kazi. Watu wako na bidii ya kufanya kazi. Wewe ambao uko hapa uko na bidii kabisa ya kufanya kazi, na saa ingine unafanya kazi ambayo ni ngumu sana, na uko na bidii ya kuifanya kabisa. Asubuhi unarauka unaenda kazini, mchana uko hapo, hata kukiwa na jua kali uko kazini, kukiwa na baridi uko kazini, na unafanya kazi kwa bidii, kwa sababu unahitaji kufanya kazi ili ukaweze kuwa na mapato, kaweze kuwa na mapato. Lakini kitu ambacho nimekuja kushuhudia baada ya bidii yote hiyo, kuna wakati ambapo unafika unakuwa ile bidii haina mazao ya kutosha, haina matunda ya kutosha, haina mapato ya kutosha. Wakati mwingine inakuwa ni kazi nyingi na mapato yake inakuwa ni haba, inakuwa ni kidogo, inakuwa ni kama haitusaidii sana. Nilikuwa mahali ambapo tulikuwa na mkutano na kukawa kunahitajika pesa ya kufanya kusaidia kazi ya huduma, na watu wakaulizwa, wale ambao wakainuliwa Wale ambao wanatoa viwango mbalimbali kwa ajili ya kusaidia ile kazi ambayo ilikuwa inatakikana ifanyike. Na yule ambaye alikuwa anaitisha alianza na kuchukua 50,000, 50,000, na nikashangaa 50,000 zikaonekana kama ni pesa nyingi sana, kwa sababu hakika si pesa kidogo, 50,000 Kenya shillings. Na zikaendelea watu wakiinuka, wale wanatoa 40,000, wale wanatoa 30,000, wale wanatoa 20, wale wanatoa 10. Na nikashangaa, nikajiuliza maswali, na nikawa maswali ambayo niliyojiuliza nilisema, inakuwaje wengine wanaweza kutoa 50,000 na wengine wanaweza kutoa 30,000 na wengine wanaweza kutoa 10,000 na wengine hata wawezi kutoa hiyo pesa. Nikajiuliza maswali na nikajua jambo moja, ya kwamba ijapokuwa tuko na bidii ya kufanya mambo, ijapokuwa tunataka maisha yetu yaweze kusonga mbele na tuwe na wingi, kuna vitu ambavyo viko kazini, kuna hali ambazo zimekamata maisha yetu, kuna hali ambazo zimekuwa ni shida katika maisha yetu, zinasababisha tusiwe na mapato mazuri, zinasababisha tusiwe na wingi wa mambo yale ambao ya vitu vile ambavyo tunahitaji vikaweze kutusaidia katika maisha yetu. Na tuko na afya nzuri na bidii tunayo na pengine kazi tunayo, lakini unakuta malipo yake ni haba, haitusaidii. Yaani ile jasho yetu hailipiki vizuri, ile bidii yetu hailipiki vizuri. Na shida iko wapi? Shida iko katika mstari ambao tumesoma katika Yohana 10:10. Kuna mmoja ambaye alikuja kuiba jasho letu, akaja kuiba jasho ambao ulio nalo, akaja kuiba bidii ulio nayo, akaja akaikamata, akakamata ile jasho lako, akasema ndio utafanya kazi kwa bidii, lakini hiyo jasho lako mimi ndio nitakula. Ndio utakuwa na bidii ya masomo, lakini hauendi mbali. Ndio utakuwa uko na biashara nzuri, lakini mapato yake no, mimi ndio nitapata kutokana na hiyo biashara yako. Na ndio maandiko inasema hivi ya kwamba yeye shetani na mapepo wake walikuja kuiba, wakaja wakaiba jasho lako, ukawa na bidii kabisa, ukawa na bidii, ukawa na bidii kabisa, bidii. Na hiyo bidii yako unakuwa hauna kitu ambacho ni cha kuonyesha. Na siku zinaenda, siku huwa zinapita haraka sana. Wakati ambapo nilianza kufanya kazi, sikuwa ninajua kama siku moja nitaretire. Nilikuwa naona tu bado barubaru, bado niko na nguvu, bado nitaendelea. Na sikujua kama siku zitapita haraka. Na siku huwa zinapita haraka haraka hivi, huko miaka yako 25 unakuja unakuta imefika 40 hivi, unakuja tuna celebrate na wewe mwaka wa 55, tukikaakaa umekuja kutoka Nairobi, umesha retire, kazi ya kufanya yako imeisha. Na umekuwa siku zote hizo uko na bidii kabisa, uko na uwezo, umefanya kazi, si kwamba haukufanya kazi, umefanya kazi, lakini malipo, kwa sababu kuna mmoja alikuja kuiba jasho lako, unakuwa ya kwamba hauna mambo mengi ya kuonyesha. Hiyo bidii yako haijazaa matunda mengi, kwa sababu alikuja akaiba ile jasho ulio nalo, kaja akaiba jasho lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kazi yake ni hiyo ya kuiba. Kazi ni nyingi ambayo haina faida, kazi haina mazao ya kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwizi ambaye anaiba. Na kwa sababu ya hiyo tunaishi maisha ya frustration, Kazi tunayo, biashara tunayo, lakini tunakuwa frustrated in life financially, kwa sababu mambo yale ambayo tunataka kufanya yote ni ya kung'ang'ana. Kusomesha mtoto ni kung'ang'ana, kwenda mahali ambapo tuna chakula pia ni kung'ang'ana. Na si kwamba hatuna bidii, bidii tunayo, kazi tunayo, lakini ni kung'ang'ana, kwa sababu adui amekuja na amenyemelea na anakula jasho lako, anakula jasho lako. Haleluya, unakula jasho lako, anasababisha pesa yako iwe haina faida, hauna akili ya kuitumia, ikipatikana inapotelea hewani. Kuna watu wanasema wakati nimepata pesa tu ndio shida zinakuja, ndio unaanza kupokea masimu, umepata kaloni kule kule Nairobi, ukifanya kazi umesave na sako, umechukua loni ukajenga nyumbani, ama ukanunue kashamba, ama ukafanye kitu. Sasa ile ile umechukua ndio unapokea simu, mjomba amekuwa hivi, ndugu yako amekuwa hivi, mzazi amekuwa hivi. Ile pesa inamezwa mara moja na mahitaji ambayo haujui yametoka wapi. Haya, hujui wamejuaje? Unauliza wamejuaje hao kama niko na pesa? Si kwamba wamejua, hawakujua. Haleluya, hawakujua. Kuna mmoja ambaye hataki uendelee. Haleluya, anakamata maisha yako, anakamata. Ukae tu ukiwa wewe hauna kitu, hauna maendeleo, hauna maisha ambayo yanaweza kukusaidia, yakasaidia mtu na yakasaidia kazi huduma hii ambayo Mungu ametupatia mahali hapa. Mimi natamani sana Bwana hakaweza kutufungua kutokana na hii minyororo ya adui. Hatutafanya kazi zetu tukiwa pesa zetu hatuzioni mahali zinapoingia. Tunapokea lakini zinapotelea hewani. Hatutafanya biashara ambazo tukifanya hatuoni chochote ambacho ni cha kutusaidia. Tunakaa tu, chetu ni kutoa jasho letu ni kung'ang'ana, na hakuna kitu ambacho kinapatikana. Hiyo ni jambo ambalo hatutakubaliana nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua tuko na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, hapo tumesoma Wakorintho kifungu kitabu cha pili 8:9, inasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo alifanyika maskini pale msalabani ili tuwe ni matajiri. Kwa hivyo tuko na ahadi ya utajiri, tuko na neno la Mungu la utajiri, tuko na nguvu ambazo Mungu ametupatia za kufanya kazi, na pengine tuko na hiyo kazi ya kufanya, na kwa sababu ya hiyo hakuna kitu chochote kinastahili kutuzuia tusiweze kuwa wale watu ambao Mungu anataka tukue. Umaskini hauna faida yeyote, wala haumtukuzi Mungu wetu. Hakuna baba anataka watoto ambao wenye uhitaji kila wakati, hawawezi kukula chakula cha kuridhisha miili yao, hawawezi kujifanyia kitu kwa sababu hawana pesa za kuwasaidia. Na siku ya leo ni maombi yangu ya kwamba Bwana ataenda kuinua kila mmoja wetu alio mahali hapa. Wale ambao hawana kazi, Bwana hawapatie kazi. Wale walio na kazi, Bwana akawapatie biashara za kufanya. Bwana akainue viwango vya mapato kwa kila mmoja wetu alio mahali hapa, kwa sababu ninajua kabisa ni ahadi ya Mungu, ni kusudi la Mungu tukawe na wingi. Na wakati mwingine tunaishi tu, shetani anataka tuishi na tutosheke na ile kidogo ya kung'ang'ana. Nasema si umepata mkate ambao hauna siagi, kwani shida iko wapi? Maandiko inasema turidhike, turidhike na kile ambacho tumepata. Ni sawa kuridhika, ni sawa, hakuna shida, lakini wewe pia unastahili, jasho lako linastahili kulipika. Hiyo jasho ambao unamwaga kila siku ukifanyia shilingi 300, ndio hiyo hiyo jasho yenyewe ambayo inamwagwa na mwingine ambaye anapata 3,000 na kwa siku. Bidii ulio nayo hiyo inakupatia 300, ni Bidii ambayo pia mwingine hako nayo anapata 3,000 kwa siku moja. Na maombi yangu ni kwamba jasho lako ambao inatoka wakati ambapo anafanya kazi ni ilipike vizuri, kwa sababu Bwana mwenyewe hako na uwezo wa kukusaidia na kukuinua katika kiwango kingine. Haleluya, haleluya. Hako na uwezo, hako na uwezo wa kuinua. Shida ni kwamba tumekubaliana na adui na tukainua mikono tukasema hii ambao tuko nao. Naona ng'ang'ana sana ukibudget hiyo 300, unang'ang'ana kabisa, nang'ang'ana kabisa. Siku moja kasirika na uende uikule yote na umwambie Bwana, sasa Bwana nionyeshe mambo mengine. Hii mambo ya kung'ang'ana na umechukua kalamu unajaribu kubudget 300 unashindwa, itaishi, utafanya nini? Kwa sababu nasikia unga hata sasa imefika 160. Mambo imekuwa ni magumu na maisha jasho ni ile ile ambao unatoa. Mimi naomba Bwana atusaidie. Wewe ambao uko hapa siku ya leo, ikawe ni siku ambao Mungu ataenda kugusa maisha yako, ambao ataenda kufungua ile minyororo ambao shetani amefunga maisha yetu. Mambo mengine yanatoka mbali kuliko vile ambavyo wewe mwenyewe umeishi hapa ulimwenguni. Ni mambo ya kule ng'ambo ile nyingine ya vizazi na vizazi. Kuna maroho ambao yaliachiliwa kule, watu wakaanza kujiita majina, watu wakaanza kulia wakisema, ha, masikini ya Mungu nitafanya nini? Masikini ya Mungu. Wameshajitamkia umaskini kule wa mababu zetu kule ng'ambo, na kwa sababu ya hiyo umaskini ukaingia kwa familia ukaanza kutawala. Kuna maroho ambazo zinaachiliwa, unakuta familia mashamba ni yale yale ambao tunalima. Kama hapa Tumba tulipo, mashamba yameshikana, shamba ya huyu na huyu na huyu. Unashangaa kwa nini shamba lako halitoki chakula na la mwenzako linatoa chakula. Unashangaa kuna shida gani? Kifungua duka lako watu hawanunui, vitu haviendi, na ni vile vile ambavyo wenzako wanauza na vyao vinaenda. Shida iko wapi? Saa ingine ni mashida yameanzia kule kwa mababu zetu, kwa sababu walikubaliana na umaskini, na wengine wakaleta lahana katika familia, wakiabudu miungu ya kitamaduni, mambo ya kiulimwengu, na mbegu ikazaliwa ya umaskini. Hivi uko na kazi inalipa 300, unajisikia kwamba uko sawasawa, kwa sababu kulingana na familia yenu na ukoo wenu wewe ni tajiri. Nataka nikwambie wewe bado unahitaji Bwana akuinue zaidi. Natamani siku moja kwenye hii kanisa nikisimama hapa nikisema ni wangapi watatoa 100,000, kama hii yote iko hapa kanisa isimame hapa, 100,000 moja imwagwe mahali hapa. Nikisema ni kina nani watatoa 50,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana, wasimame hapa watu 100, watu 200. Kwa sababu gani? Wewe hauna tofauti na wale walio navyo. Bidii uko nayo. Yesu Kristo ni yeye Mwokozi wa maisha yako, ambaye ndani yake tumepewa baraka zote. Wewe uko na kila kitu ambacho unastahili kuwa nacho. You are properly equipped to be a better person financially. Na Mungu yule ambaye anayepeana, lakini kuna vitu ambavyo shetani anafinyilia kila wakati. Opportunity ikitokea anakimbia haraka, anaenda anazima. Nafasi ikitokea anakimbia haraka, naenda analeta vikwazo. Promotion zikija nakimbia haraka, anazima. Mambo ikitendeka yale ambayo yanaweza kukuinua, anakimbia, anaenda anafanya mambo yasiweze kutendeka. Na hivyo hivyo maisha inasonga mbele, hivyo hivyo maisha inakuwa magumu, hivyo hivyo unalea watoto na hiyo hali, hivyo hivyo unaacha watoto wakiwa katika hali hiyo, na kizazi chako kina pick from where you left, wanaendelea na kuendelea na hali ambao ni ya umaskini katika maisha yetu. Haleluya.
Hiyo ni kazi ya adui shetani, hiyo ni kazi ambao tunaikataa. Maandiko imesema hapo katika Mathayo 3:10 ya kwamba shoka limewekwa chini, shoka limewekwa chini ya mti kukata kila mti ambao hauzai. Na shoka ambao tulio nalo, tuko na shoka la maombi, tuko na shoka ya kuvunja kila maroho zote ambazo shetani ameachilia katika maisha yetu. Hiyo ndiyo shoka ya Roho Mtakatifu. Maandiko inasema vita vyetu si nyama na damu, bali ni nguvu na uwezo wa kupigana na maroho machafu, mapepo wabaya, wale ambao wanaiba vitu vyetu, wale ambao wanaturudisha nyuma wakati ambapo tunataka kuinuka wanatuzima. Hao ndio mapepo ambao tunataka Bwana hatusaidie tuyang'oe kabisa kutoka katika maisha yetu, tuyang'oe kabisa kutoka kwa matarajio maisha yetu katika jina la Yesu. Tuharibu kazi zote za Ibilisi ambazo zimekamata hatima yetu. Haleluya! Na tuko na uwezo na tuko na mamlaka. Haleluya! Tuko na uwezo na tuko na mamlaka, na tunajua Bwana anatenda. Haleluya! Tunajua, si tumeshajua, si tumeshaomba. Haleluya! Tumeona maombi yakifanya kazi, tunaona hali zikibadilika, tumeona miamba ikivunjika, tumeona kuta za Yeriko zikivunjika, tumeona magonjwa yakitoweka, tumeona Bwana akitenda mambo mengi. Kwa hivyo tuko na shoka, shoka ambao Bwana ameshaitia makali kabisa, shoka ya kukata mti na kuweka chini. Mti wa umaskini tunaukata, tunauweka chini. Mti wa utasa, hati unafanya kazi na mikono yako inavuja, unafanya kazi na mifuko yako imetoboka, hauoni mazao, hauoni matunda ya kazi yako, na bidii uko nayo, hata unafanya kama unamfanyia Bwana, lakini adui yuko hapo, ukifanya anakwambia lete, lete. Kuna watu hapa ninajua hapa, hata hapa tulipo hapa kwenye hii kanisa, na sijui ni nani. Kuna watu ambao wakifanya kazi wakiwa na pesa hawatulii, ile hata kuzipumzisha, ile ambao unaweza kuweka ukasema nitatumia kesho, hazilali. Unakuwa sasa ni kama huko na wasiwasi, nasema hai, wacha niende nikimbie town kidogo. Na hata ulikuwa hujapanga safari, unasema wacha nikimbie mjini kidogo, niko na haja, na unakimbia, ukirudi hapa hauna kitu, umeenda ukatumia. Haleluya, umezitumia. Si kwamba umetumia vibaya, lakini sasa umetumia, manake umezoea kukaa bila pesa. Haleluya, umezoea kukaa bila pesa. Zamani wakati nilikuwa nimeanza kufanya kazi huko 1970s, 100 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Haleluya, pesa nyingi sana. Na akawa kuna mwenzetu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Haleluya. Na akawa anasema mimi huwa nakaa tu, siwezi kukaa bila 100. Anakaa tu na 100 hapo kwa mfuko, haitumii, anakaa nayo, asikie hapo na pesa 100. Kati ilikuwa ni pesa nyingi sana. Haleluya, pesa nyingi sana, 100, 100. Ilikuwa familia nzima inaishi na 100 inanunua vitu mingi sana. Kawa yeye hataki kukaa bila pesa, na pesa ile anakaa nayo ni 100. Haleluya, hataki kukaa akiwa na pesa. Na wengine wetu shetani anatusukuma, ukipata tu, ukipata shughuli zinakuwa mingi, na unaenda unaonekana mjini uko busy, unasambu nguo hii, unapiga hivi, unapiga hivi, unaangalia ingine huko na angalia ingine huko, unapita na kila kitu ni fagia fagia, matunda ni nini ni nini, unahakikisha zile pesa umetumia zimeisha. Hata ukiona wale wanaitwa hawkers, unawaita, hata ukiwa barabarani pande hiyo unamwambia, ukiona Msomali anapita na zile na Masai na zile viatu, unatuma mtoto mara moja, nenda umuite, nenda umuite, anaitwa na kuja. Haleluya! Kwa sababu shetani hataki uwe na kitu. Haleluya, hataki uwe na kitu, nataka ukae tu, kae tu bila kitu. Haleluya, kae bila kitu, kwa sababu amechukua Kila kitu. Nataka hana kishafika, hanaiba kila ulicho nacho, baki bila kitu. Haleluya, haleluya. Hiyo ni kazi ya Ibilisi, alikuja kuiba, meiba jasho lako, kazi yako haina faida, na watoto wanahangaika na sisi tunahangaika kama kanisa, kazi ya Mungu inasimama kwa sababu shetani ameiba mali ya watu. Haleluya. Hiyo ndio roho nataka Bwana atusaidie siku ya leo. Tukitoka hapa tuivunje kabisa, kwa sababu haitusaidii wala haisaidii yeyote katika maisha yetu. Haleluya, haitusaidii. Kuna mtu ambaye anaitwa Peter kwenye Biblia. Ukisoma Luka 4, Luka 4 anaitwa Peter. Peter, Luka 4 ni sehemu refu kidogo, lakini nataka tu nitaje, naweza kusoma ukiwa nyumbani. Maandiko inasema siku moja Peter na wenzake walienda kufua samaki. Wakaenda wakafua samaki usiku, bahari ambayo wanaoijua na bidii ambao ya kawaida, sehemu ambayo wanaoijua kabisa ya bahari. Walikuwa wao ni wavuvi, kila wakati wako baharini. Wakati ambapo bahari imetulia usiku, ndio wakati samaki zinakuwa ni rahisi sana kuzifua. Wakaenda watu ambao wako highly experienced in fishing, wakaenda usiku mzima kabisa, hawakupata samaki hata moja. Haleluya! Kakosa bahari wanaoijua, kakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui alikuja kafukuza samaki kwenye bahari. Haleluya! Ili wang'ang'ane kabisa wasipate kitu, wang'ang'ane kabisa wasipate kitu. Na maandiko inasema hiyo kesho yake wakiosha nyavu zao, wakiosha zile nyavu zao, Yesu alikuja pale baharini akihubiri Injili, na akachukua dau lao, ile chombo ambacho walikuwa wametumia usiku wakitafuta samaki, akakitumia akihubiri Injili. Na baada ya kuhubiri Injili akawaambia, sasa twendeni tukafue samaki. Peter akamwambia, Bwana, tumelala hapa, hakuna samaki ambao tumepata. Kaambiwa, lakini kwa sababu umesema, kasema wacha na twende. Akaambiwa rusha ile nyavu. Wakati ambapo amerusha ile nyavu, maandiko inasema ya kwamba walipata samaki, ikawa ile nyavu inataka kukatika, mpaka wakaita wenzao wakaja. Maandiko inasema hivi, maandiko inasema tumepewa baraka zote ndani ya Kristo Yesu. Wewe ambao uko na Yesu Kristo uko na baraka zote. Wakati ambapo walijiunganisha na Yesu mwenyewe, wakati ambapo walifanyika kuwa sehemu ya Bwana, siku hiyo hawakwenda nyumbani, hawakwenda baharini, wakatoka bure, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mtoshelezaji wa hali zote. Na mchana huu wa leo, wewe ambao umeokoka, wewe ambao uko na Yesu Kristo ambaye anakupenda sana na anakujali sana, kiwango cha kwamba alitoa uhai wake pale msalabani, akachukua umaskini wako iwe uwe tajiri. Bwana hakusaidie siku ya leo, kila minyororo ambayo imefungwa na adui shetani imvunjike, ivunjike kabisa. Hiyo hali ambao ulizaliwa ukaikuta hapo kwenu nyumbani, leo ni siku ya kuihamisha. Na unaihamisha namna gani? Maandiko imesema ya kwamba shoka limewekwa chini ya mti, na shoka ambao tumepewa ni shoka la maombi, kuvunja kila nira, kuangusha kuta za Yeriko, kuvunja kila madhabahu ya kizazi na vizazi ambavyo vinatoka kule kale. Tuko na uwezo, tuko na mamlaka, na tuko na neno la Mungu, na tuko na Yesu mwenyewe ambaye anatuwazia mema. Haleluya! Shida yetu ni kuridhika. Tuna Date umaskini na tunajaribu kumanage umaskini. Chochote kile ambacho una manage vizuri kinaendelea. Ukiweka management ya kutosha katika umaskini wako, unajua sana hati kubudget 300, unajua sana hati kubudget 500, hauna shida. Unaiweka majani ya shilingi 20, sukari ya shilingi 30, mkate wa shilingi 50, na saa ingine unaweka tu vitu ambavyo unaimanage vizuri, umaskini unaumanage vizuri, hauna shida, uko comfortable. Umaskini hapo kwako unakaa kwa sababu una manage vizuri. Haleluya! Lakini unaweza kuuchokoza. Naweza kuuchokoza namna gani? Hiyo 300 naenda unaitumia vile unavyotaka, na unaachana na hiyo mambo ya kumanage umaskini. Unaanza kumwomba Bwana na kumwambia Bwana, ninajua unaweza. Bwana, ninajua unaweza. Mimi naomba hivi, naomba Bwana atusaidie katika kanisa hili, aliye na mapato madogo kabisa. Unajua serikali zinaweka hata minimum wages. Aliye na mapato yale ya chini kabisa, Bwana akainue viwango, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni nini, aliye na mapato makubwa kabisa yasiwe chini ya 50,000. Ili tukisema 50,000, ni nani atatoa 50,000? Usimame hapa na mshahara wako wa mwezi bila kutishika chochote, kwa sababu 50,000 si pesa nyingi. Bwana hatusaidie, akuinue wewe na mapato yako, akubarikie jasho lako ambao wanalipisha wengine wanalipwa zaidi ya hiyo. Bwana akakusaidie, akakuinue kiwango kingine cha mapato katika maisha yako, kwa sababu anaweza. Haleluya, anaweza. Na saa ingine ni kuwa tu na nia, kuwa na nia, kuwa na nia na kuweka viwango. Sema jasho langu halitatoka hivyo ambavyo watu wanafikiria. Haleluya, itakuwa na gharama, talipa pesa nyingi. Jasho langu nitahakikisha limelipika pesa nyingi. Haleluya, haleluya. Na unafanya namna gani? Unafanya na kutamani, unafanya na kuwa na bidii zaidi, unafanya na kutafuta njia zingine za kukusaidia katika maisha yako na mapato yako. Unatafuta Bwana kafungulie milango, pate uwe na wingi wa mapato, uwe na wingi wa mapato ili uwe ni wa baraka zaidi. Kisoma Wakorintho wa pili kifungu cha 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili kifungu cha 9 mstari wa 8 inasema Bwana hako na uwezo wa kutujaza kila neema tuwe na wingi, ili tuwe ni wa baraka zaidi. Bwana hako na uwezo wa kutujaza kila neema tuwe na wingi. Haleluya, tuwe na wingi, tuwe na wingi. Bwana ako na uwezo wa kutujaza kila neema. Matamanio yangu ni kwamba kila mmoja wetu ajazwe kila neema, awe na wingi. Haleluya, awe na wingi, awe na wingi. Haleluya, awe na wingi, awe na wingi. Mapato yako, hiyo bidii ulio nayo, iwe ni bidii ambao italipika zaidi. Hiyo jasho unaotoa liwe ni jasho ambao litazaa zaidi, kwa sababu ni hilo hilo mwenzako anafanya, anatumia nalo ilipike zaidi. Kwa hivyo nataka tuwe na wakati wa kuomba. Tunataka tukaweze kuomba Bwana atusaidie, Bwana atutoe mahali ambapo shetani ametukamata, haka minyororo ikavunjike ambao ametufunga nayo, minyororo ya ukoo, minyororo ya ukoo ikavunjike, minyororo ya laana ikavunjike, kila mambo yoyote ambayo amekamata, saa ingine anakamata hata mawazo ya akili zetu, akaweze kuachilia na macho yetu yakafunguke, tukaanze kuona zaidi zile opportunities ambazo zinaweza kutuinua hapo mahali ambapo tunataka Bwana atufikishe. Haleluya, tukaweza kufika hapo mahali, na Bwana ako na uwezo. Nimeona watu wakati ambapo tunaona saa ingine tunaona mambo yanashangaza. Wewe unang'ang'ana hapa, lakini unaona katoto kadogo, tutoto tudogo tunaona saa ingine tuna haki huko kwa Kwa masinema. Huyo ni mtoto ambaye ameanza kuwa na mapato makubwa kabisa akiwa mdogo. Nashangaa kwa nini yeye hawe namna hiyo na wewe unang'ang'ana. Wengine hawajasoma, wengine hawana ile elimu uko nayo, na wako na mambo makubwa ambao wanafanya, wako na mapato makubwa ambao wanapata, na hawana ile elimu uko nayo. Wengine hata ni viwete, hawana ile nguvu ambao uko nayo, lakini mapato yao ni makubwa zaidi. Nauliza ni kwa nini? Kwa nini mambo yako namna hiyo? Inaweza kuwa Bwana mwenyewe amesababisha yawe namna hiyo, lakini nataka nikwambie, hata hivyo kuna mahali ambapo shetani amekamata hatima yetu. Kuna mahali ambapo ametukanyangia, tunakuwa hatuendelei. Kama angekuwa hajatukanyangia, tungekuwa hata tunaona mazao ya ile kidogo ambao tunapata, lakini hata hiyo hatuioni. Haleluya! Kwa hivyo tunataka Bwana atusaidie siku ya leo, kusaidie wewe, anisaidie mimi, Bwana milango ikafunguke katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka tusimame, simama we mahali ulipo sasa. Tunataka tuombe Bwana, tutaombe Bwana hali zetu za mapato zikabadilike, hali za mapato zikabadilike. Mwombe Bwana afungue njia za kuleta wingi katika maisha yako. Umwombe Bwana nira zivunjike katika maisha yako, maroho zote za kutoka huko kwa mababu na mababu zikavunjike, maroho zote ambazo ni za umaskini zikavunjike. Wewe mwenyewe muombe Bwana, mwambie niko hapa, niko na bidii ya kazi, lakini sasa jasho langu linalipwa haba. Bwana, ninataka jasho langu lilipike vizuri kwa uweza wako. Mwambie Bwana na kinywa chako, kama hutaki kukaa katika hali hiyo ya umaskini, unasema Bwana, nataka unisaidie. Fungua kinywa chako, mwambie, hata kabla sijakuombea, fungua kinywa chako, zungumza na yeye, zungumza na yeye. Tunakataa roho ya umaskini katikati yetu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ninajua ya kwamba kila mmoja wetu aliye mahali hapa hako na bidii, hako na bidii, hako na kazi ambao anafanya, lakini Bwana mapato yake ni madogo sana, mapato yake ni madogo. Ninaomba katika jina la Yesu, mchana huu wa leo kainue viwango vya mapato ya watu wa Mungu, kainue viwango Bwana. Haijalishi elimu yao imefika wapi, haijalishi Bwana kile ambacho Bwana wana Ninavunja maroho zote na umaskini, tamka na neno la Mungu aliye hai. Navunja maroho zote za umaskini, maroho za ufukara, ninavunjilia mbali, navunjilia maroho za utasa. Ati kazi imefanyika, lakini hatuoni matunda ya mishahara yetu, hatuoni matunda ya jasho letu, hatuoni, hatuwezi hata kujinunulia nguo, hatuwezi hata kula. Tunavunja hizo maroho katika jina la Yesu. Vile tulivyo na bidii, ndivyo watoto wetu wanaendelea na kufukuzwa katika mashule zao kwa sababu ya karo. Tunakataa hiyo, tunaikemea, tunaivunja, tunaiharibu katika jina la Yesu. Yesu Kristo, wewe ulifanyika maskini tuwe matajiri. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu mchana huu wa leo, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu mchana huu wa leo. Bwana